Bwana ni aje? It's your boy King Kali, mnyama mkali, na hivi ndivyo ambavyo huwa anafanya. Sasa mtayarishaji wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, S2KIZZY, ameshare story kuhusiana na kufuta wimbo wa msanii Diamond Platnumz kwa bahati mbaya, ambapo wimbo wenyewe huo ulikuwa ni Gidi. Gidi ni wimbo ambao watu wengi wanaofahamu kutokana na kwamba ulifanyika kipindi ambacho Diamond amekuwa recognized na Grammy. Sasa S2KIZZY amesema kuwa walikuwa studio nchini South Africa, ambapo kipindi wapo huko walipata nafasi ya kutengeneza huo wimbo wa Gidi. Sasa mara baada ya muda kidogo kupita, wimbo huo ilibidi ufanyiwe mixing, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba S2KIZZY kila alipokuwa akiangalia kwenye kompyuta yake alikuwa haoni data za wimbo huo. Hivyo sasa baadaye akaja kufahamu kuwa wimbo huo aliufuta kwa bahati mbaya, lakini hakumwambia Diamond Platnumz moja kwa moja kwamba huo wimbo umefutika. Badala yake akawa anampiga mizinga tu, anampiga Kiswahili kingi kwamba bwana, ngoma ipo na tutaifanyia kazi. So mpaka wametoka South Africa wakarudi Bongo, S2KIZZY akawa kama amesahau hivi. Ikatokea siku moja Diamond Platnumz akamkumbusha S2KIZZY kuhusiana na wimbo huo wakati wakiwa studio session. Baadaye bwana, ikabidi S2KIZZY afunguke na kurekebisha vile ambavyo vilikuwa haviko sawa, akatengeneza biti upya na kuhakikisha ngoma linatoka, na baadaye mashabiki na wadau wakapata nafasi sasa kuona wimbo huo ambao ulitoka na kuwa ni moja ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri na zikawa kubwa sana duniani.